Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayatihi afidata as-sadiqina fa askana fiha widada wa harasa sharaira almu'minina fatarada anha ash-shaytana wa zada. Alhakimu alladhi rafa'a as-samaa bighayri amad wa askana al-arda 'ala al-ma'i wa mahad. Almunazzahu 'ani as-sahibati wal-walidi wal-walad. Al-ghaniyyu falam yahtaj ila ahad. Wasaqa man arada karamatahu faalhamahu ar-rashad wa ayqadhahu bihusni nadharihi fatadhakkara ma'ada. Amma ba'd. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Inshallah, ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa letu la tafsiri ya Qur'an, na leo ni siku ya tatu, na tafsiri ambayo tunayosoma ni ya mwamba au bwana mkubwa Abdul Hamidi Kishki, na tunaendelea katika kuona fadhila za Suratu Al-Fatiha. Na darsa iliyopita tulitazama au tulipata kujua majina ya Suratul Fatiha, tukasema kuthratul asma'i tadullu ala sharafi almusamma. Sawa. Sasa tunaendelea. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibnu Abbasi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, anasema hapa bado tunaendelea kuona ubora wa suratu Al-Fatiha. Anasema Ibnu Abbas, bainama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama wa indahu Jibril, baina ya muda ambapo tulikuwa tumekaa. Ibnu Abbas anasema, anasimulia, alikuwa amekaa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lakini wa indahu Jibril, na mbele yake Bwana Mtume akiwepo Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam. Na mara nyingi Sayyiduna Jibril alikuwa anakuja kwa sura ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Ad-Dahiya au Dahiyatul Kalbi, ndio alikuwa anakuja kwa sura yake. Yani watu wakimuona Dahiya wanajua mwamba huyo kafika katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Sasa wakati huo Ibn Abbas anasema nini? Idh sami'a naqidan fawqahu farafa'a Jibrilu basarahu ila samai faqal hadha babun qad futiha min as-samai ma fataha qattun qal fanazala ma'ahu minhu malak faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala abshir binurain qad utituhuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak fatihatul kitabi wa khawatimu suratil baqara. Sawa, fatihatul kitabi wa khawatima suratil baqara lam tuqra'u harfan minha illa utitahu. Tunakwenda sawa? Anasema idh sami'a naqidan fawqahu, ghafla we bwana Mtume Muhammadin akasikia naqid.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naqida ni sauti imetokeza juu yake. Farafaa Jibrilu basarahu ila samaa, Jibrilu akatazama mbinguni kule. Tunaelewana vizuri eh? Faqal, kisha akasema Sayyiduna Jibril, hadha babun qad futiha, mlango huu ni katika milango ya mbingu imefunguliwa. Minas samaa ma futiha qattun, Haujawahi kufunguliwa mlango huo kamwe kabisa. Yani ndio kwa mara ya kwanza mlango huo unafunguliwa huko mbinguni. Qal, kisha akasema fanazala minhu malak, akateremka kutoka katika mlango huo ambao uliofunguliwa malaika. Faata nabia sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad Faqal, Jibril akasema, anamwambia Bwana Mtume, abishir, furahi, binuraini, kwa kuletewa nuru ngapi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Nuru ngapi?
Mbili.
Aya, kad utitahuma, ambazo umepewa hizo nuru mbili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yutahuma nabiyun qablak, hajawahi kupewa nuru hizo mbili mtume yoyote kabla yako ye Mtume Muhammadin. Mlango umefunguka wa mbingu, sawa. Malaika wanamletea Bwana Mtume Muhammad nuru ngapi? Tena mlango wenyewe kwanza hujawahi kufunguliwa, manake ni special order. Tunaelewana vizuri eh? Lakini kadhalika na hizo nuru hajapewa yoyote miongoni mwa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuru hiyo ni nuru gani? Fatihatul Kitabi, sawa, ambao ni Fatihatul Kitabi. Unaweza kusema Fatihatul Kitabi kwa kitendo cha majhuli au ukasema Fatihatul Kitabi kwa mafuulun bihi, sawa. Kwa maana ni kitabu ambacho ni yani ni Fatihatul Kitab, kwa maana suratu ndio inamshukia Bwana Mtume Muhammad. Wa khawatimu au khawatima surati al-Baqara, na zile aya za mwishoni mwa suratu. Kwa hiyo nuru ya kwanza ni nini? Ni suratul Fatiha, na nuru ya pili ni nini? Aya za mwisho katika suratul Baqara. Hizo hajawahi kupewa yoyote katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana vizuri? Kisha akasema lam tuqra au lam taqra harfan minha illa utitahu, hautasoma harufi katika sura hizo, yani kwa maana suratu Al-Fatiha na aya za mwisho katika surati Al-Baqara, hautasoma harufi moja miongoni mwa harufi hizo na ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila utapewa kile ambacho unachomuomba Allah. Hizi ni fadhila za suratu Al-Fatiha. Tunaelewana vizuri eh? So mkali eh? Wa innaha lajadiratun, na hakika ya suratul Fatiha inashangaza, ni maajabu. Bi an tusamma asmaul alqurani bi an tusamma, kwa kuitwa asasul Qurani, ya kwamba ni msingi wa Qurani, wa ummul kitabi, na ndio mama wa kitabu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Faqad ishtamalat ala mabadi'i lislam, Suratul Fatiha imekusanya mabadi'i lislam, yani vyanzo vya Uislamu. Suratul Fatiha imekusanya hivyo, we mzee, tunaelewana vizuri eh? Tena aqidatan wa ibadatan wa suluka, imekusanya aqida, lakini ikakusanya ibada na ikakusanya na suluka, kwa maana njia zilokuwa njema. Silka unajua ni njia zile. Yani Suratul Fatiha ukisoma utaiona inakurudisha ili uwe na adabu, uwe na heshima, uwe na nidhamu, inakurudisha kuwatazama waliopita. Ihdina siratal mustaqim, alafu unasema nini? Siratal ladhina an'amta. Kuna watu wamepita ambao wameneemeshwa na nani? Wameneemeshwa na nani? Sasa hawa watu ambao wamepita wameneemeshwa na Allah, Mwenyezi Mungu ndo anakuambia wewe pita zile njia zao. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ina maana wale mababu zetu ambao walikuwa katika dini, sisi tunahitajika kufanya nini? Kuwafuata. Tunaelewana vizuri? Walikuwa katika dini na wakatufikishia sisi dini na tukaipata dini, wale inatakiwa sisi tuwafate. Asitokee mtu na matango yake pori anakuambia wale walikuwa wanasoma maulidi, wale wamepotea. Muongo mkubwa, akapotea yeye huyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia sirata alladhina an'amta alayhi. Kumbe Mwenyezi Mungu anatufundisha tuwatazame walio tutangulia, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo.
Tunaenda sawa? Ndio vitu vinavyoitwa sulukan. Tunaelewana uzuri? Sasa kuna majitu yamekuja siku hizi hayana silka, yanapogoma pogoma tu, yanajiendea endea kama vile mang'ombe. Ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Wakanat bimathabati albadhrati tayyiba, na namna jinsi ambavyo ilivyo Suratul Fatiha ni kama jinsi ambavyo unaona mbegu nzuri, mbegu allati ghurisat fi ardhin tayyiba, ambayo iliyopandwa katika ardhi yenye rutuba. Yani kama jinsi unavyoiona Suratul Fatiha ni sawa na mbegu iliyo nzuri, lakini mbegu yenyewe imepandwa katika ardhi na ardhi yenyewe ina rutuba. Mnahisi hapa panatokea nini? Panatokea mazao bora kabisa. Tunakwenda sawa? Aya, fa anbatat shajaratun tayyiba basiqatal aghsani. Sawa? Anasema kadhalika faambatat shajaratun tayyibatun basiqatul aghsani. Tunaona sawa? Basi ardhi hiyo ikaotesha nini? Miti. Miti hiyo ikiwa mizuri lakini yenye matawi marefu kabisa katika hali za namna hiyo. Ndio Suratul Fatiha namna ilivyo, eh? Ni kama mti, yani ni kama mbegu iliyo bora ambayo inayopandwa katika ardhi yenye rutuba. Ardhi hiyo ikaotesha miti, tena miti yenye afya na yenye matawi marefu kabisa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wa iraqata warifata aldhalali alkarimati aljani. Sawa? Lakini kadhalika na ni majani wenye kuotesha majani, majani ambayo yalikuwa bora, lakini kadhalika na yenye mazao yalikuwa mazuri. Karimatal jani, mazao bora kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kisha akasema laqad lakhastu surata al-Fatihata al-mabadi allati fassalaha al-Quran al-Karim, hakika nimeielezea sawa surat al-Fatiha, hii suratul Fatiha ambayo almabadia allati, mwanzoni kabisa, allati fassalaha al-Quran al-Azim, ambayo bila shaka imeifasiri Qur'ani, yani imeipambanua Qur'ani tukufu hiyo suratu al-Fatiha. Unajua suratul Fatiha imepambanuliwa katika Qur'an. Walaqad atainaka sab'a al-mathani wal-Qur'an. Sab'a al-mathani ni nini? Ni suratul Fatiha. Alafu kisha anasema wal Qur'an. Kwa hiyo sab'a al-mathani na Qur'ani ni vitu viwili tofauti. Sasa sab'ul mathani ni nini? Suratul Fatiha ni nini? Sio Qur'an. Sasa mbona tumempa Bwana Mtume sab'a al-mathani na Qur'an? Tunaelewana vizuri? Manake tumempa kitu bora zaidi, sawa, ambayo ni nguzo ya sala, na kisha tumempa na Qur'an, manake ni Qur'an. Kwa mfano, inawezekana ukawa mahala pakatokea ajali, wakafa watu, ukasema wamekufa watu watatu na polisi mmoja. Manake polisi yeye sio mtu. Hapa ametajwa kwa jina lake. Baada ya kutajwa kwa jina lake, alafu kuna kutajwa kwa cheo. Sasa ukitazama Mwenyezi Mungu anasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, wanateremka nani? Malaika. Kisha na nani? Na Jibrilu akiwa ndani ya timu ya malaika wanaoshuka. Sasa Jibrilu yeye ni nani? Sasa mbona kushatajwa malaika alafu baadaye anatajwa peke yake? Kibalagha hii inaitwa dhikrul khasi ba'da al-ami liifadat litambihi ala fadlin khasi. Tunaelewana? Yani maana yake anatajwa huyu maalum baada ya kuwa naye huyu maalum alishatajwa katika jumla.
Sawa. Sasa kutajwa kwake maalum kunatajwa kwa sababu gani? Litambihi, ili kuwazindua watu ala fadlin khasi, kwamba ubora wa huyu aliotajwa peke yake. Wamekufa watu wote na Makonde mmoja, manake Makonde naye ana daraja ule Makonde yani. Tunaelewana? Kwa hiyo ni mtu lakini ana daraja fulani. Wamekufa watu na polisi mmoja, sawa. Maana yake cheo chake ndio anatajwa kwa cheo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana eh? Saumu isiwe kali kwa kiwango hicho. Ndio tunasema katika hali za namna hiyo, basi Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema amemteremshia Bwana Mtume Muhammad, tumekupa Bwana Mtume sab'al mathani, sawa, kwa maana Suratul Fatiha wal Qur'an, maana yake kutajwa sab'ul mathani maana yake nini? Tumesema kuna dhikrul khasi ba'da al-ammi na kuna dhikrul ammi ba'da al-khasi liifadati al-umumi wa inayati bisha'ni al-khasi. Watu wa balagha wanasema hivi, kuna wakati inatajwa jumla alafu baadaye inakuja anatajwa nini? Anatajwa mmoja kwa cheo chake. Hii inakuwa ni kwa ajili ya kufanya tambihi, kuzindua watu wajue ubora wa huyu maalum. Na kuna wakati inatajwa maalum kwanza, alafu baadaye anakuja anatajwa jumla. Hii inaonyesha ya kwamba huyu maalum naye anaingia tena katika kundi la jumla. Kwa mfano Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, wakati anaomba dua alisema hivi: rabbi ghfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minin. Hebu angalia ya mambo. Asa Mungu nisamee mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu, waliman dakhala baitiya, na kila anaingia hapa nyumbani kwangu. Ye mwenyewe yuko wapi wakati huo? Na yeye anaingia na, kwa hiyo na yeye yumo katika dua. Tena mu'minan, huyo anaingia akiwa mu'mini, walil mu'minina, na waumini wote, na yeye ni muumini au sio muumini? Kwa hiyo sasa hapa maana yake nini? Kuna dhikrul khas baada al-ammi wa dhikrul ammi baada al-khas. Ikiwa dhikrul khas baada al-ammi, ikitajwa huyu maalum baada ya kutaja amu, inakuwa litambihi ala fadli al-khas, ni kuwajulisha watu ubora wa huyu maalum. Tunakwenda sawa? Wamekufa watu watatu, polisi na polisi mmoja. Tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika na Jibrilu yumo. Kwa hiyo tunamtaja kwa cheo chake katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wamekuja watu watatu na mwalimu mmoja. Naona mambo, mwalimu yeye nani? Mtu, lakini ana cha ziada. Tunaelewana? Ndio tumekuteremshia Bwana Mtume sab'a al-mathani wal Qur'an al-azim, na Qur'ani. Sab'ul mathani ni Qur'ani, lakini imetajwa peke yake, alafu Qur'ani na yeye sab'ul mathani yumo katika Qur'ani. Ndio ubora wa suratu al-Fatiha. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Faqad ishtamalat ala alwahdaniyat bikulli maaniha, kwa sababu hii Suratul Fatiha imekusanya upweke wa Allah kwa maana zake zote. Ukisema rububia sawa, ukisema uluhia sawa, lakini ndio maana yake ile ile inayokusudiwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Unanielewa wewe mzee? Kama somo kali tulia tu. Kadhalika ishtamalat ala aljazai walba'thi ba'da almauti. Lakini kadhalika Suratul Fatiha imekusanya nini? Aljaza, malipo. Imekusanya malipo, walba'thi, na kufufuliwa. Maliki yaumie, siku ya Kiyama si watu wanafufuliwa, sawa? Lakini tena baada almauti, baada ya kufanyaje? Ya kufa. Suratul Fatiha inakukumbusha yote hayo, ujue kabisa ipo siku utaondoka, sawa? Ipo siku utafanyaje? Anasema wabadir bil mauti, fanya haraka sana kuyakumbuka mauti, kwa sababu ipo siku na wewe utakwenda tu.
Ukitaka utakwenda, haukutaka utasafiri. Ndio ilivyo, ndio ilivyo. Kufa hakuna njia ya pili kusema nitafanya njia option 2, haina hiyo mzee. Kifika wakati wewe utaondoka tu na utang'oka tu, au sio? Ukhti Sabra, ndo mambo yako hivyo. Washtamalat aidan ala alibada, na sura hii imekusanya nini? Ibada. Washtamalat ala suluki alqawim, na imekusanya njia zilizo bora. Ndio sura hii inavyosema, imekusanya njia bora kabisa, sawa. Wasiratu salihina, na mwenendo wa watu wema. Ndio maana ubora wa Suratul Fatiha ni mkubwa sana. Mzee, unaenda wapi? Rudi huku. Fa anta idha basmalta wa athbata alhamdan lillah, anasema lakini na wewe utaposema bismillahir rahmanir rahim, alafu ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, wa dhakarta sifati lkamal, na ukataja sifa za ukamilifu lwajibati lillah, uliowajibu kwa Allah, fa anta bidhalika min alladhina arafu llaha wa athbatu ma yaliqu bidhatihi laqdas, basi utakuwa wewe ni katika wale ambao wamemtambua Mwenyezi Mungu wakathibitisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote yanayoambatana na dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa indama taqra, unaposema hivi maliki yaumiddin, faqad athbat anna hunaka dara liljaza, anna hunaka darun. Anasema faqad athbata, atakuwa amethibitisha huyo mtu anna hunaka daran liljazai, ya kwamba kuna malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema tu maliki yaumiddin, maanake utakuwa katika nafsi yako unajithibitishia kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa watu kwa mema wanayoyafanya au kwa maovu wanayoyafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Si ndio hivyo? Yeyote yule ambaye atakayefanya jambo lenye ukubwa wa atom basi atalipwa. Sawa? Wala usije ukahisi kwamba unachokifanya Mungu akioni. Anasema waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina sa mimma fihi fayaquluna ma li hadha alkitabi la yughaddiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiratan wala yudhlimu rabbuka ahadan. Siku hiyo ya Kiyama kitawekwa kitabu. Unajua kila unachofanya unaandika wewe mwenyewe. Tunaelewana? Kuna mtu anaandika yeye mwenyewe kitabu. Yaani ukiiba unaandika wewe mwenyewe kitabu chako. Ukidhulumu unaandika mwenyewe kitabu chako. Ukitukana unaandika wewe mwenyewe kitabu chako. Sasa ukiletewa kitabu chako kina makovu makovu mengi, sasa unashangaa. Ndio Mungu anasema waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, kitawekwa kitabu, utaona wale watu wenye makosa makosa mengi sana, sawa, na wenye mauzauza mengi sana, utaona sasa wanaanza kutahayar. Kisha wayakuluna, wataanza kusema hivi, mali hadha alkitab, hiki kitabu cha aina gani hiki? La yughaddiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa, hakijaacha kubwa wala dogo, vyote tu. Siku ile nimedokoa mboga mimi kwa mamangu, nilijua hichi ni kitu kidogo kidogo tu, kimo kimeandikwa ulidokoa mboga we mzee. Sawa, tunakwenda sawa sawa. Sasa anasema wawajadu ma amilu hadiran wala yudhlimu rabbuka ahadan, au wala yadhlimu rabbuka ahadan, na utakuta yote yamo ndani ya kile kitabu. Na Mungu ana tabia kumdhulumu mtu, na sababu ya kuandika sio Mungu anasahau, sababu mwanadamu ni mbishi. Ukiambiwa siku fulani ulifanya utakataa, utaambia hizi hapa
Na siku utakumbuka.
atende sinayo hii hapa
Je, siku utakumbuka wewe? Utakumbuka.
nini, si ndio unakumbushwa sasa?
Mwanadamu Ushasahau. Mimi sikumbuki kosa hili.
Ufanyeje?
Kosa hili mbona silikumbuki?
Kiungo kilichofanya kitasema alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku hiyo midomo inafungwa. Nyie si mabingwa kujitetea, fungwa mdomo, alafu inaulizwa viungo. Wewe ulikuwa una tabia ya kwenda alasiri. Alasiri unapajua? Wakati wewe alasiri unaujua?
Mungu anasema wal asri, anaapa kwa wakati wa nini? Huo wakati wa alasiri. Kwa nini Mwenyezi Mungu anauapia? Alafu anasema mbele innal insana, hakika mwanadamu katika wakati wa alasiri yupo kwenye nini?
Lafi khusr, Khasara.
Aya, sasa angalia alasiri, ukifika wakati ule wa alasiri, angalia bodaboda zinavyobeba, zinabeba sana watu wa jinsia gani?
Hakika.
Wanapelekwa wapi? Kwao.
Naenda kazini.
Juzi tulikuwa na mzee Ahmadi tunakwenda kule nyumbani, tukafika sehemu moja tukamwona mtu mmoja akambeba mdada mmoja kwenye bodaboda. Mbele kama hatua 10 15 hapa tupotoka kuna gesti. Ahmadi akanambia, umeona huu nani muonekano huu dada huyu anaenda gesti. Sasa mimi nikataka kumuuliza huyu mzee Ahmadi, wewe umejuaje hizi alama eh? Basi akananiambia nataka nikuhakikishie hicho. Akapunguza mwendo wa gari, yule wa bodaboda akatupita pale. Chwip. Hey, kweli bwana wanaingia gesti. Subhanallah, ni hatari sana. Sasa kuna watu wana ilmu mpaka wanajua kabisa kwa huu mwenendo unaokwenda huu ni wa gesti tu. Sasa uliza muda gani? La asri. Wal asri innal insana la fi khusri. Wakati wa alasiri ndio mara nyingi sana appointment za mauzauza huwa zinafanywa wakati huo, mara nyingi sana. Hata akiwa mke wa mtu au mume wa mtu, mara nyingi sana huwa ni huu muda. Anatumia muda mpaka saa 10, 12 hivi hawahi kurudi nyumbani ili asishtukiwe. Mara chache sana wazinifu kuzini mchana. Mchana kwa upi? Yani mara nyingi ni kajioni jioni. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anapenda sana kusoma maandiko ya Biblia. Akasoma andiko moja anasema mzinifu hungoja kagizagiza. Akishaingia kagizagiza anaona kuta wazinifu wengi vichochoroni. Sasa Mungu atulinde na atunusuru. Sawa?
Amin.
Tunafahamiana eh? Haya, tunamalizia hapa leo. Sawa? Kwa waliposema Maliki yaumiddin faqad athbatta, umethibitisha anna hunaka daran liljaza, ya kwamba kuna malipo kwa Allah. In khaira fa khairan wa in sharra fa sharra, ikiwa ni kheri basi iwe kheri, kama ni shari basi na wewe utakwenda kukumbana na shari yako. In khairan fa khairun wa in sharra fa sharrun, ikiwa ni kheri basi iwe kheri, na ikiwa ni shari utakutana na shari yako mwenyewe, utapambana nayo mwenyewe. Mmoja ndo akasema ogopa sana kufanywa kuwa wewe ndio ubao. Unajua kufanywa kuwa ubao ni hatari. Kuna watu siku ya Kiyama watalalamika sana, alafu lawama zao zitakuwa hazina maana yoyote. Sawa? Kuna watu wanaweza wakawa katika gurupu au kundi, wakawa wanafanya maovu sana, walevi wao, wazinifu wao, waongo wao, matapeli wao, wezi wao, basi yale yote yale mauzauza wao wamo. Sasa katika timu hiyo akaja akafa mmoja. Alipokufa mmoja wakatanabahi, wakaona kama kaondoka ubingwa huyu, na sisi tuko safarini. Kwa hiyo wakaamua kuacha, wakabadilika. Yule mwenzao kaenda wapi? Motoni. Baada ya wao sasa kuona vile walivyoacha wakabadilika, wakaanza kufanya matendo mazuri. Sababu ya wao kufanya matendo mazuri, ubao wao ni nani? Anaona hao wanaenda zao peponi. Anashangaza, ya Rabbi, kuna fulani na fulani tulikuwa tunakunywa pamoja. Ulipokufa wewe tu, wao walibadilika wote, wakaamua kuacha. Walikufanya wewe kuwa ndio darasa lao. Kwa hiyo wamesoma kupitia wewe, wakanusurika na mashaka kama. Kwa hiyo ogopa sana kuwa wewe ndio ubao au darasa lenyewe unawafunza watu, alafu wewe mwenyewe unakwenda motoni. Allah tunusuru na atulinde na hayo. Tunakwenda sawa? Haya, wa hadha ma yusamma bil maad, na hii ndio inaitwa al maad, maana yake siku ya ahadi. Wa huwa audatu lhayati ba'da almauti, nako ni kurejea kwa uhai baada ya kifo. Wa indama taqra'u, na unaposema iyyaka na'budu, fatilka hiya alibada, maana yake ni ibada fi asma maaniha, katika maana zake zote kabisa, ndio maana ya iyyaka na'budu. Wa fi taqdimi dhamiri ala alfi'li, na kwa kutanguliza dhamiri juu ya kitendo, kwa maana imeanza kutangulia dhamiri alafu ikaja Kitendo, wakati ilitakiwa kitanguliwe kitendo alafu ndio ije dhamiri, lakini imetanguliwa dhamir ikaja kitendo. Ma yadullu dilalatan qati'a, hii inajulisha ni dalili ya wazi ala tauhidi aluluhiyya, ya tauhidu aluluhiyya. Sasa kuna watu wanachanganyikiwa wakisikia hilo jina tauhidul uluhiyya, umeona amegawanya. Wewe tauhidul uluhiyya maana yake tauhidi ya uungu, ndio maana yake. Na hili neno limekuja katika tasrifati kwa lengo la kuleta maana halisi katika sentensi na maeneo ilipokaa neno lenyewe, sio mgawanyiko we mzee. Tunaelewana vizuri eh? Haya, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Wakadhalika fi qawli wa iyyaka nasta'inu, tunaomba msaada, maana ma yufidu takhlisu alaqida, maanake inafidisha kuitakasa aqida, sawa, min ayi shaiba, kutokana na kila aina ya mipasuko katika aqida yake. Wa bihadha yakunu almuslimu qad itasama billahi wa akhlasa dinahu lillah. Akifanya hivi mwanadamu sasa atakuwa ameitakasa dini yake, lakini kadhalika atakuwa amemtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana vizuri? Tunamaliza. Anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Fadhaka janibu suluki fil Islam, hiyo ndio njia inatakiwa watu wapite katika Uislamu. Njia iliyofanyaje? Aya, fa in tatlubil hidayah fahadha aghla ma yatamannahu almuslim, kama kuna mtu anatafuta mwongozo kutoka kwa Allah, basi njia iliyonyooka ndio zawadi, ndio mwongozo bora sana ambao Muislamu yoyote anautaka mwongozo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Kwa Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri, atupe yale tunayoyatamani katika mazuri mazuri, na inshallah kheri ziweze kupatikana kwa wingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa katika siku ya leo niseme, ya Rabbi, tunakuomba ya Allah, haya tunayoyafanya ya Rabbi, kama tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Allahumma ya rabbana zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.